Ni namna ambavyo wana Simba, mashabiki wa Simba wamemaliza kutazama mtanange ni Simba Queens na JKT Tanzania ni wanawake. Niko na shabiki hapa Kendakendaki, tuzungumze baada ya mchezo huu nini haswa ametazama dakika 90. Mchezo umemalizika 1-1, alama 1-1. Kwema,
Kwema, nashukuru Mungu tumemaliza salama, tunashukuru Mungu.
mambo yanakwenda
Mambo yanaenda vizuri, lakini mechi ilikuwa ngumu.
ubaya ubwela.
Lakini ni wapongeze JKT, hata kama wao ndio wamerudisha goli, wameonyesha uhai. Timu yetu nadhani bado haijakaa kwenye level ile kama tuliozoea. Kwa hiyo kupata pointi moja nayo tunashukuru, maana dakika za mwisho tulikuwa naomba mpira uishe, JKT walikuwa wanakuja hivi mbio. Sasa kama kuna lolote, kama inawezekana kuna baadhi ya wachezaji kuwaongeza au kuna vitu viongezeke, lakini mechi leo kwetu ilikuwa ngumu, ila tunashukuru tumpata pointi moja.
Kipindi cha kwanza Simba Queens wamekaza sana na kupata bao, lakini kipindi cha pili ni kama walikuwa hawaelewi vile,
Ndo hayo tunayoyazungumza kwamba tumepata goli kipindi cha kwanza, lakini hata kipindi cha kwanza tumecheza ila sio vile. Unajua unapozungumzia Simba Queen unazungumzia mpira wa wanawake Tanzania. Ina maana wao ndo wanabeba hili jahazi. Sasa kwa staili wanavyocheza mechi kama mbili tatu tumeona timu kama vile kuna vitu vimepungua, ndio maana yes, yani sasa sijajua wamechoka au kuna kitu gani mbele yake, lakini kwa kusema kweli kwa hali ile inabidi lazima mwalimu wetu pamoja na kocha msaidizi Musa Hassan Mgosi wakae vizuri, wajirekebishe, ikiwezekana kwenye mechi zijazo tuweze kufanya vizuri, kwa sababu mechi ya leo ilikuwa kama fainali.
ni kama wamechoka vile,
Unapozungumzia mpira wa wanawake Tanzania ni JKT Queens na Simba Queens. Kwa hiyo kati yao mmoja anayefungwa ndo anajionyeshea mwanya kabisa wa kuhakikisha kama atabeba. Sasa leo nyumbani tumeenda kupata sare ya 1-1 na bado tuna mechi nyingine, Meja Isamuhyo. Nadhani hiyo itakuwa ngumu zaidi, itakuwa ya maamuzi.
wanakuwa nyumbani.
Yes, lakini mimi niwaambie tu wa Simba Queen na wana Simba wote tusikate tamaa, ila benchi la ufundi likae lijitafakari. Timu inaonekana kama imeshuka, sababu sisi tunajua Simba Queen inavyocheza. Lakini mechi yetu hata ya Young Africa naona kuna vitu vilikuwa vimekosekana, tulishinda lakini mechi kwetu haikuwa mzuri. Mechi ya leo JKT tumeona na yenyewe vile vile tumepata matokeo ya sare, lakini mechi kwetu haikuwa ya kuridhisha, lakini kwa pointi moja tunashukuru Mungu.
Hatujazungumza baada ya hamasa kule Kawe, tuambie hamasa yako binafsi kuelekea mchezo dhidi ya Sfaxien, umejiandaje?
Hamasa kinachotakiwa sasa hivi wana Simba wote tupambane, tuhakikishe tunapata matokeo. Hakuna lingine, na matokeo kama nia yetu na slogan yetu Benjamin Mkapa tupate pointi zote 9. Kwa hiyo tumepata pointi 3 dhidi ya Bravo, lakini hata mechi inayofuata nadhani inabidi lazima tuweze kupambana kwa wote tuweze kupata matokeo. Lakini hatuwezi kupata matokeo hayo isipokuwa mpaka wewe mshabiki wa 12 ambaye na ndo mchezaji wa 12 uwanjani, mshabiki lazima ukate tiketi yako ufike uwanjani. Nimeona wameweka viingilio rafiki 3000, 5000 vya bei ya kawaida kabisa. Kwa hiyo jitahidi ukate tiketi yako Jumapili tukajaze Benjamin Mkapa, na wachezaji wetu wanajua support yetu, haina haja ya kuambia, lakini wao wenyewe lazima wajue kwamba support yetu kwao sisi tunachohitaji sio pesa wala sio kitu kingine chochote. Tunachohitaji ni kupata matokeo, tuhakikishe tunapata pointi 6, tumsubiri mwingine tupate tena 3, then twende zetu nje tukapata hata pointi 3 au hata pointi 2, ikiwezekana tuweze kusonga mbele na kuongoza kundi. Nia yetu kubwa tuongoze kundi. Kwenye kundi letu sisi na ndo senior pale katika ile kundi. Kwa hiyo tutakapokuwa nafasi ya pili au ya tatu kwenye ile kundi kwetu itakuwa aibu kubwa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba tukate tiketi tukajaze Benjamin Mkapa.
Licha ya kuwa senior, ni kuna namna ambavyo anakuja Constantine spidi mno kwenye kundi lenu.
Tumeona uaga mashindano kama haya kuna hatua ukifika ndo kuna vitu unavifanya. Target yetu kwenye mechi za nje tupate hata pointi 3. Tumepoteza 3, bado tuna mechi 2. Kwa hiyo katika mechi 2 tuhakikisha tunapata pointi 3 zingine na nyumbani tunapata 9. Kwa hiyo Constantino anapozungumzia wamecheza nyumbani, lakini kilichotukosti zaidi kila mtu kaona baridi, sio Watanzania, baridi kwetu ni sumu. Alafu kingine ule uwanja umenyesha mvua nyingi sana. Kwa hiyo hata ile mvua na yenyewe vile vile imetukosti. Lakini kwa kusema kweli timu yetu imejitahidi na sisi ndio wa kwanza kuongoza kwenye ile mechi. Baadaye jamaa wakaja karudisha, tukacheza mistake wakapata tena goli tingile la pili. Lakini timu yetu haijacheza vibaya, ndio maana nawaambia tu wana Simba, furaha itarejea Jumapili Benjamin Mkapa tutakapomuua yule Mwarabu mwingine, tumsubiri Mwarabu mwingine atakayefika hapa ili kuwezekana tupate pointi 9. Na malengo yetu kupata pointi 9 Benjamin Mkapa. Pointi 3 za mwanzo tumepata, tunafukuzia zingine 6, mengine ili yazidi kuendelea.
Kuna namna ambavyo kikosi kimekushawishi kilivyo performance iliyoonyesha kule Algeria.
Wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri.
Tumetengeneza nafasi nyingi, nadhani katika magoli ambayo wale jamaa wamepata goli moja tumejifunga wenyewe. Kwa hiyo nadhani timu yetu imecheza vizuri, haijacheza vibaya. Lakini mwisho wa siku matokeo ya uwanjani ni dakika 90. Nafsi zetu zingetuuma tungefungwa nyumbani. Sababu ya mashindano kila mtu aga anaenda kuamua, anaamua nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi tumepoteza ugenini, lakini nyumbani tutajiandaa tutapata matokeo. Na nia yetu mechi ya Jumapili tuweze kupata matokeo. Hatuna lingine. Hatuhitaji sare, hatuhitaji chochote zaidi ya kupata matokeo. Na kama tutashikana kama tulivyoshikana wana Simba, lakini zaidi mimi ninavyosema watu wakate tiketi tena Benjamin Mkapa tukajaze uwanja. Tutakapojaza uwanja, tukipiga ile vibe letu la hamasa yetu, basi inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutapata matokeo.
Tumaliza na hii, kuna namna ambavyo wana Simba, timu ya Simba inashindwa kucontrol pressure. Tunaona goli kama la pili hivi, magoli kadhaa wanajifunga, na Kevin Kijiri ilikuwa dabi pia alijifunga. Tuna juzi tena mmejifunga. Ni kama pressure fulani inakuwa kwa wachezaji.
Marekebisho ya mwalimu. Mwalimu yeye ndo anajua. Tunapofanya makosa na maana mwalimu yeye ndo anajua. Kwa hiyo mimi nasema tumwachie tu mwalimu, yeye anaona hilo, na nadhani tutafanya na makosa mawili dhidi ya mtani wetu nyuma mwiko, lakini mechi ya pili juzi nayo tumeenda kufanya mistake kama hiyo, nadhani tumejifunga tena goli. Nadhani mwalimu kaona na benchi la ufundi akisaidiwa na Selemani Matola watalifanyia kazi hilo. Kujifunga sio Simba. Kulikuwa kuna beki mmoja wa South Africa anaitwa Pierre Issa. Ameshajifunga mechi zaidi ya 4. Kwa hiyo sisi kwa tokeo la kujifunga hilo nadhani wala sio kitu cha nani, lakini anachotakiwa tu mwalimu akishaona ile kosa aweze kurekebisha ili tuweze kufanya vizuri.
Okay, sawa, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.